Ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba wakitoa suluhu ya kufungana 2-2.
Naam.
Young Africans wanafungwa ndani ya dakika 7 goli 2 haraka haraka, lakini jambo la kushangaza ni goli la Clatous Chota Chama. Naungana hapa na Cholo, shabiki wa Simba, kwenda kuzungumza naye kuhusiana na mchezo huu. Eh bwana, mambo vipi?
Eh bwana, poa sana ndugu yangu.
Mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Eh bwana, mmepata ushindi, naweza nikasema kwa mimi nasema ushindi kwa sababu mmekataa kata kata kufungwa mfululizo tena na Young Africans.
Kwetu sisi sio ushindi kwa sababu mimi nilikuwa bora sana kuliko yeye, na mimi nakuhakikishia Mnyasa kwamba kwa sasa Tanzania Simba na timu bora kuliko timu yoyote.
Ah?
Yani kwa sasa hivi yani Simba lazima ulilie pacha. Yani kama hujapata draw kwa Simba lazima ufungwe. Hakuna namna, kwa sababu unajua ilikuwa watu wanataka kupima kwamba ili uwe bora lazima ushindane na Young Africa. Lakini unaona Young Africa mechi mbili zilizopita, mechi tatu ambazo zimepita hivi karibuni, Simba Sports Club amedraw mechi mbili na ameshinda mechi moja. Maana yake mimi niko mbele kwenye hizi dabi tatu zilizochezwa kipindi hiki, baada ya kuja kina Libasse, kina Aura, baada ya kuja kina Loemba na urejeo wa Chama Clatous na Kibabage. Wamekuja kuongeza nguvu kubwa sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kwangu mimi naiona kabisa timu yangu sasa hivi timu imesimama, ni timu ambayo inaweza kufanya chochote na timu yoyote, muda wowote, saa yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi leo ilikuwa siwezi kufungwa, yani kwa nahitaji kumfunga yeye. Umeshanielewa? Sema imetokea draw, si watu wa kushukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kilichotokea ndio Mungu ambacho amepanga. Kwa hiyo tukutane nafikiri wakati ujao Simba atafanya vizuri zaidi ya leo.
Hebu tuliangalie goli la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama, genius, genius, genius.
Eh?
Hatari sana.
Eh bwana, lile goli vipi ndugu yangu?
Unajua yule jamaa akazaliwa kucheza Simba Sports Club. Unajua siku zote mchezaji ili awake aonekane huyu kuna timu fulani inakuwa kama inambeba. Unajua Chama Clatous anacheza kwa madaha. Umeshanielewa? Anacheza kwa kufeel kwamba mimi ni Chama Clatous nikiwa Simba Sports Club. Alichofanya leo amefanya kitu kibaya sana. Umeshanielewa? Kwanza kabla ya kufunga goli amepasia, yani unajua wale mabeki wa Yanga wote yani walikuwa hawajui Chama ule mpira anaweka wapi. Anaweka kwa Libasse, Libasse anafunga, inakuja mali goli analianza mwenyewe. Anapewa mali anaiachia, anampa Libasse Geli, anampa Elie Mpanzu, Elie Mpanzu bwana akawadanganya vibaya sana kina Ibrahim Bacca. Kama anaiweka chini akaichopo. Chama Clatous yani ananikumbusha mbali. Ananikumbusha mbali sana. Magoli kama hayo amefunga kina Van Persie. Umeshanielewa? Magoli kama amefunga kina Van Persie. Van Persie amefunga World Cup, chuma imewekwa kama vile afa akazama na utosi. Chama la hajazama na utosi, kaifuata kule kule juu. Diarra kazoea muda kamishale, ndio ninavyokuja mimi, kaishia kunyosha mkono tu juu. Mwanaume anatia kwenye kamba ambayo zote kwenye kibendera. Yule Chama hatari. Hapo ndo anafananisha na wachezaji wao. Kafananisha na Stefano, kafananisha na Pacome Zouzoua. Leo unamuona kabisa Pacome na Chama, wewe ndio unakuja unataka mchezaji. Pacome na Chama unaondoka na nani?
Kwa namna mchezo ulivyokwenda hapa lazima hapa Chama lazima ondoka naye bwana.
Usifanye masiara na mwamba, yule mwamba wa Lusaka.
Chama kafanya makubwa sana leo.
Mimi sio kafanya leo, nakwambia kabisa kwenye miaka hii 20 ya hivi karibuni, miaka 20 hatujawahi kupata inside 10 kiungo mshambuliaji anaweza kumzidi Chama. Hajawahi kutokea.
Hebu chukulia lile goli wakati linafungwa, angekuwa marehemu Mwalimu Kashasha anachambua ile goli.
Naam. Eh bwana, kama namuona, yani kama namuona Mwenyezi Mungu amrehemu.
Alikuwa na DNA ya Clatous Chota Chama namna akifunga goli kama yale.
Yani kama namuona. Unajua mpaka yani yule pale James Samuel sauti ilimkauka kulielezea lile goli. Umeshanielewa? Yaani pale unajua mtu unatamani kusema kila kitu kwa sababu utasema nini? Kwa sababu kwenye mechi ya leo mechi imesha draw. Kila mtu alicheza vizuri, Yanga alijitahidi kwenye nafasi yao, Simba alicheza vizuri sana. Lakini story imebaki moja tu kwamba Clatous Chota Chama amefunga goli la msimu. Aisee yule mwamba achana naye. Huyo jamaa kazaliwa kucheza Simba Sports Club na tutamfaidi sana.
Mimi nakumbuka goli la aina ile niliwahi kufungwa nafikiri barani Ulaya na wachezaji kama akina Thierry Henry. Wanajikunja, ni mchezaji mfupi anajikunja kama paka alafu anafunga goli kama lile.
Nakwambiaje? Clatous Chota Chama. Yaani ni vile tu ameweza kumalizia Simba Sports Club, lakini Chama Clatous itakao tumuone timu kama Barcelona, tumuone kama Real Madrid, tumuone timu kubwa kubwa, lakini kwa sababu anamalizia Simba Sports Club na sisi hakuna namna. Sisi tumefurahi kupata mchezaji kama yeye. Kwa sababu kila timu huwa inabarikiwa, umeshanielewa? Unaona kwa sasa hivi kama Madrid amebarikiwa Kylian Mbappe, unaona pale Barcelona wamebarikiwa kupata Lamine Yamal, unaona pale Bayern Munich amebarikiwa kupata na mtu kama Olise, umeshanielewa? Sisi tuna Clatous Chota Chama tangu amekuja hapa Simba Sports Club, wewe unaona huyo mtu hajawahi kuacha kuzungumziwa misimu yote ambayo amecheza Simba Sports Club, isipokuwa msimu jana tu alienda kwa nyuma mwiko utopolo, rafiki yangu Wapolazo wanamchezesha Musonda na mwacha mchezaji kweli yule pale. Wale walimu sio walikuwa wamechanganyikiwa nini? Unamuona huyo hapa sasa hivi Tanzania nzima inamzungumza. Na huyo ndo mchezaji wa kuigwa. Umeshanielewa? Kwa sababu amecheza kwenye kiwango kikubwa kwa muda mrefu sana. Na leo unaona kabisa mechi inaisha 2-2, Clatous Chota Chama atoa kama mwamba ndo man of the match. Alichukua mechi nzima akaiweka hapa akaambia nyinyi mnajua mpira, njoo tucheze mpira. Tuchezeni boli. Oya alitembea mali.
Ilitembea mali. Sio unaona mpaka meneja kama Indi Otarisoni anataka picha zimfuate, kaenda kumsukuma Chama eti kwenye benchi anamsukuma Clatous Mwamba nini? Kweli kamera zimemfuata na yeye anaosha nyota. Oya wewe Mwamba wa Lusaka tunamfaidi yule pale Champions League next season. Watafurahi.
Chama ameonekana kuweka mapenzi zaidi na Simba mara baada ya lile goli kufungwa. Nimemwona Chama kwa mara ya kwanza akifurahia kuliko kawaida, na namna ambavyo pia ameenda kuzozana na benchi la ufundi la Young Africa. Ile ni nini? Ni mapenzi yake kwa klabu ya Simba?
Yeah, unajua mchezaji akishakuwa tayari anapambana, umeshanielewa. Amefunga goli zuri kwanza. Unataka kushangilia, unajua Chama anaangalia na timu ambayo anataka kushangilia. Umeshanielewa? Unamfunga nani, umefunga goli lipi? Kwa mfano goli kama la Bakari Nondo Mwamnyeto unashangiliaje? Alikuwa na vibe. Goli limegongwa gongwa, limegongwa gongwa kamba. Prince Mpumelelo Dube goli lake amefunga amejika kama striker, amefunga goli zuri, sio sana lakini goli zuri. Lakini goli lile huwezi kushangilia kwa sababu mko nyuma tayari 2-2 kwa 1. Kwa hiyo huwezi kushangilia. Lakini Clatous Chota Chama anatia msumari wa pili, alafu goli zuri, lazima ukashangilie. Na kile ambacho kimetokea kwenye benchi la ufundi ni ushamba tu wa ile benchi, yani ile benchi zima. Hapo muona yule pale star na nini, mchezaji mkubwa, umeshanielewa? Mchezaji mkubwa na wakataka kuosha nyota. Clatous Chota Chama mpira umetoka, kaenda kuokota mpira, mpira urushwe tuendelee na game. Wao wanazuia mali. Unazuia mali nini? Umeshanielewa? Kwa hiyo alichokifanya kwamba sio mapenzi. Kama mimi nipo kazini kwangu, mimi nimekuja kuokota mali kwenye benchi lenu. Mnakasirika nini? Mimi sio kazi. Mimi Mwenyezi Mungu ndo kanibariki. Nimefunga goli hili sio kwamba labda mimi siwapendi, hamna, nimecheza kwenu. Lakini kazi hapa leo nipo kazini kwangu na nipo kwenye timu ambayo naipenda. Umeshanielewa? Imekuja mali nimefunga goli zuri. Basi kuna muda unamsifia tu bwana, huyu mtu kafunga goli zuri. Umeshanielewa? Kwa wale walinuna, yani ile benchi walikasirika kwa nini Chama kafunga goli kama lile.
Ndio maana kana kumvaa.
Wameenda kumvaa nini, anamsukuma sukuma, wewe meneja umekasirika. Unakasirika nini? Wewe unacheza. Wewe unacheza, mpira umetoka, mimi ngoja kuchukua nikarushe. Anatawakera sana. Chama Clatous Mwamba atawakera vibaya mno.
Bana, Chama anaonekana kama kuzaliwa upya hivi namna ambavyo amecheza. Yaani story za leo ni kuhusiana na Chama kwa namna ambavyo mimi nimetazama dakika zote 90.
Naam.
Dube kafunga sawa, Libasse Gueye kafunga sawa.
Naam.
Lakini Mwamnyeto kafunga sawa, lakini story zinabaki kwa nani? Kwa Clatous Chota Chama. Kwa namna ambavyo amecheza na kuhusika kwenye mchezo mzima.
Naam. Naam.
Chama na nini?
Chama unajua leo imekutanisha timu mbili majiant. Umeshanielewa? Unajua timu mbili zikishakutana huwa watu wanaangalia wale key players. Wanaangalia wale wachezaji wakubwa ambao wanaweza kufanya kitu. Hasa kwenye zile timu mbili leo wale watu wote 22 kwenye kiwanja, manake pale cha kwanza kabisa superstar wa mechi watu wote alikuwa ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Umeshanielewa? Kwa hiyo watu wote tulikuwa macho kwake. Naye kama alikuwa anajua kwamba all eyes on me, yani kwamba leo hao watu wote wananitazama mimi. Kweli bwana anakuja anapokea mali, unaona kabisa anaachia kamba. Anakuja anafunga mwenyewe, na ndio maana hata mchezo ulivyoisha man of the match amechukua yeye, kwa maana yeye ndo alifanyaje? Alifanya vizuri kwenye mchezo mzima. Umeshanielewa? Kwa hiyo Chama sio kama kazaliwa upya. Ukweli tu tuseme kwamba Chama anajua mpira.
Chama anajua mpira.
Bwana, tumalize kwa kusema kwamba Chama anajua boli.
Tuiangalie sasa Simba kwa ujumla. Wewe ambao umetizama kikosi chote cha Simba hii leo.
Naam. Naam.
Simba imechezaje leo?
Simba amecheza vizuri sana. Mimi namkubali sana mwalimu Steve Barker, tumepata mwalimu. Cha kwanza tulisoma mchezo ambao umepita. Unajua mchezo uliopita sisi tulienda na mentality kwamba Yanga atakaa nyuma, atakuwa anatusubiri kwenye mid block ili mradi sisi twende ili atushtukize, afanye mashambulizi ya kushtukiza. Umeshanielewa? Lakini mechi ile msimu ile mechi iliyopita Yanga kufanya hivyo. Yaani anaenda kutushtukiza sisi. Baada sisi tunataka tunajua atatusubiria kwenye mid block. Matokeo yake akawa yeye ndo anakuja kwenye high block, maana yake anafanya high pressing ili mradi atufunge mapema. Umeshanielewa? Kwa hiyo Steve Barker alienda akalifanyia kazi hilo jambo, akajua kwamba Yanga leo pia wanaweza wakaja kwa kutaka kufanya high pressing, kwa maana tunataka watu press ili wapate magoli mapema. Kwa hiyo anachokifanya kwamba mechi ikianza hakikisha sisi ndo tunafanya ile high pressing, kwa sababu sisi tuna wachezaji ambao kwenye eneo la ushambuliaji ni hatari kuliko wao. Na ndio maana unaona leo Selemani Mwalimu hakuanza wala Alassane Kante, kwa maana alichezesha viungo ambao wanaweza kukaa na mpira na wanaweza kupasia. Neo Maema kwenye dimba la juu, umeshanielewa, Elie Mpanzu as force number 9 ambavyo anacheza Chama ambavyo Libasse. Unaona kabisa kwamba leo mwalimu alipania. Kwa hiyo tulifanya pressing dakika ya pili tunapata goli, dakika 7 tunapata goli. Kwa maana ile high pressing imeleta yale matunda. Kwa hiyo Simba alifanya kitu sahihi sana, lakini makosa madogo, concentration kwenye eneo la ulinzi imesababisha Yanga amerudi wamepata na wao magoli mawili ambayo yote ilisababishwa na kuruzi tu concentration kwenye kuzuia mipira ya kugombania, yani kuwin katika zile 50-50, unashanielewa? Lakini kwenye open play tuliwazidi katika kila sehemu.
Mimi nafikiri leo falsafa za makocha ama timu zote mbili wametumia falsafa zile za Waarabu, timu za Kiarabu, kwamba wanacheza dakika 15 za kipindi cha kwanza.
Naam. Naam.
Ndani ya dakika 15 za kipindi cha kwanza ndio zimesababisha magoli. Simba wamepata magoli na Young Africans wamepata magoli.
Naam.
Unadhani Kuna ulazima sasa wa timu kujifunza kuhakikisha kwamba ukipata goli uanze kutengeneza mentality ya kulinda ushindi wako.
Unajua nategemea na namna timu zilivyo. Kuna timu nyingine ukikaa nyuma ndo inakuwa hatari zaidi. Yaani ukiisubiri, yani hiyo timu inakuwa hatari sana. Kwa mechi kama ya leo, kwa maana wewe umeshapata goli mbili, ukisema ukae nyuma ilikuwa ni rahisi tu kumruhusu mpinzani kucheza yeye mpira. Na muda kama ule ukimruhusu Yanga acheze mpira wakati ameshafungwa hana cha kupoteza, unaweza ukajikuta unaingia kwenye hatari mbaya sana. Umeshanielewa? Kwa hiyo Simba wachokifanya wakaona hapana, sisi huwa hatutakiwi kuzuia. Na mwalimu sisi Steve Barker sio muumini kabisa wa kuzuia, kwamba anataka boli itembee. Kama huko fit ile timu haiwezi kucheza.
Eh bana, yale mambo yetu vipi? Ya nje ya uwanja leo.
Yale ya nje ya uwanja ise.
Yalikuwepo?
Wale mbwa wanga. Yaani wale hawezi kuacha uchawi, hawezi kuacha kabisa. Nilikwambia Mnyasa, interview yangu ya siku ile. Nilikwambia pale sijeshini wale watafanya hivyo hivyo. Leo maajabu, watu wamekuja kukagua uwanja. Wameenda kubadilisha jezi kwenye nyumba ya mtu ya jirani. Yaani timu professional team. Professional team kama Young Africa wanaenda kubadilishia nguo sebleni kwa mtu. Yaani sebleni kwa mtu. Wanaenda kufanya warm up, wanarudi wanaenda kuvaa jezi. Wamevaa jezi kama sisi tunavyovaga mtaani, tunaenda kucheza sodo. Wanaingia uwanjani. Ile pale ni shame, ni aibu kwenye mpira wetu sisi, especially kwa timu kama Yanga au kwa ligi kama Tanzania NBC, kwa ligi ya tano si ya sita kwa ubora Afrika. Leo timu inaenda kuvaa sebleni kwa mtu. Yaani mnaenda kugonga hodi, tunaomba tuvalie humo. Huo ni uhuni na ni ushamba ambao umepitiliza, kwa sababu hakuna haja ya kuogopa kiasi cha kusema kwamba Yanga ashindwe kuvaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Mambo ya nje ya uwanja haya.
Ni ujinga. Aisee, wamevaa vitu vya ajabu.
Vipi ndani ya pitch kabla ya mechi jana?
Ndani ya pitch wamekuja na unga kama kawaida yao. Wamekuja na unga Wamemwaga mwaga unga wao pale, wameenda kwenye kibendera kule, wamemwaga mwaga ule unga, yule naye yule mzee atakuja kufa kwenye timu, baada sasa achukua atafute msikiti aswali, Mwenyezi Mungu ampokee afanye toba.
Yalikuwa kwa mambo.
Yeye ndo kwanza anafanya uchawi. Kaenda kwenye kibendera eti anamwaga mwaga unga eti, yani Yanga bwana. Yaani sasa yani hawa jamaa bwana. Imefika muda unajua baada ya kusiku kasirika, tunaona kama fun, yani tunacheka. Kwa sababu hawa jamaa hapo ndo wameroga, wamevalia jezi sebleni, wametoa sare. Umeona, wametoa sare, yani ndo na majini pale ujue. Yaani pale na uchawi majini na ndo ametoa pacha. Haya ndo tukecheza tucheze ile to to to. Mimi nishawahi kukwambia Mnyasa na narudia tena leo kauli yangu anisikilize, da Yanga Afrika. Tanzania. Tukisema tucheze mpira chini, yani mbunge ipigwe bila makando kando ya namna hii. Yanga haiwezi kumfunga Simba. Sio Simba ya mwaka huu, ilikuwa ya mwaka jana, mwaka juzi ile mara sita. Simba mimi uwezo kunifunga. Yaani Yanga uwezo kumfunga Simba. To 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 tucheze mpira. Kwamba tufuate tu protocol za kimpira namna zinavyotaka. Yanga hana uwezo kumfunga Simba.
Bana, unawaambia nini mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga mara baada ya dabi hii?
Kwanza mashabiki wa Simba tuendelee kunywa supu, nyama ziko chini. Hii timu hapa hatujaifaidi. Umeshanielewa? Hivi tuna enjoy na nini watu wanapokimbiza kina Libasa wanapofanya balaa, hatujaweza kuifaidi. Nikwambie tu kwamba next season kwenye Champions League kama wachezaji watabaki, kama hawa wachezaji watabaki, hii timu tutaifaidi vibaya mno. Hii timu ina safu bora ya ushambuliaji. Yaani kwa sasa hivi nakwambia Al Ahly yenyewe hana safu bora ya ushambuliaji kuliko sisi. Hana hiyo safu ya ushambuliaji bora kuliko sisi. Na nakwambia Tulibase Geye, Anise Aula, Elie Mpanzu Kibisawala, Selemani Mwalimu na Chama Clatous. Msimu ujao tutaenda kushuhudia mambo makubwa sana. Hapo sijamtaja Neo Maema kawaka. Neo Maema hapo kawaka. Yaani mwakani unaondoka watu wachache tu pale Simba. Yaani sisi tuongezewe striker pale nafasi ya Jonathan Sowah na Bikamala. Na Bikamala pale anaonekana sasa hivi hayupo na namba pale hana. Umeshanielewa? Sijajua kwa Alassane Kante kwa namna na muendelezo wake huu, asipokuwa makini anaweza akaliwa kichwa. Au hata tu wanatosha. Waniongezee watu tu pale. Hiyo Simba inaenda kuwa hatari sana.
Bana, sio mimi nikushukuru, nikutakia kila la heri.
Bwana, asante sana. Japo mambo ya kutimia, nilisema namchukua alama 6 au 4. Zimeenda 2, maana yake kajitahidi sana. Mtani kakaza. Ila niwaambie tu Yanga, tunalala leo tunaamka. Kesho tukaamba tukarudie tena na kuchukua. Yanga hana timu sasa hivi ya kushindana na mimi. Burudani kabisa.